Hello, mambo vipi? Linus M. Patrick wa Kids Generation. Bana, mimi leo nataka nizungumze kitu kimoja ambacho inabidi tukifahamu. Yaani sisi tunazungumzia masuala ya haki za watoto, sijui kanuni, sijui ulinzi, sijui na nini. Yaani hivi vitu vimeleta shida sana katika jamii. Yaani sisi kuzungumzia haki za watoto sio kigezo cha watoto kushikwa kama mayai. Yaani kama mtoto kwa sababu ana haki ya kulindwa, ana haki ya kwenda shule, ana haki ya kupata chakula bora, ndo asiguswe, ndipo asizungumziwe, ndo nini. Kwa mfano kama shuleni, shule za msingi waliondoa viboko, mtoto asiguswe, mwanangu akienda shule asiguswe. Na wazazi wenyewe wamekubaliana nalo kwamba mtoto akifika shuleni, mzazi, mwalimu, usikumgusa mwanangu, ukimpiga unajua hujui namna inavyomlea, matibabu. Mtoto apigwe fimbo tatu hawezi kufa. Sisi wakati tunasoma miaka ya 90 kwenda 2000 tulikuwa tunapigwa, yaani unapigwa shuleni kikosa. Ukifika nyumbani ukajulikana ni kosa, unapigwa tena. Mbona tumefikia hapa hatukufa? Lakini mtoto siku hizi mwalimu akitaka kumgusa tu na hivi fimbo, atatoka shuleni analia mpaka nyumbani. Akifika nyumbani akilalamika, wazazi wanatoka nyumbani wanakwenda mpaka shuleni. Kuna vile hatuzungumzii kupiga sana kama mtu anapiga mtu mtoto kumuua, hapana. Tunazungumzia kumpiga, kumuelimisha na adhabu mbalimbali. Tulikuwa kuna kulima, kuna nini. Siku hizi watoto hasa hata mikoa mikubwa kama Dar es Salaam, Mwanza, sijui mikoa mikubwa hizi, hii mikoa majiji haya. Watoto hata mashamba hawawezi, hawajui shamba ni kitu gani wala kulima ni nini. Hata zile stadi za kazi za maisha hawajui. Lakini wanavyohangaika na masuala ya mtu akiguswa ana haki ya kutoguswa na nini. Sisi kuleta haki, kuwepo kwa haki za watoto sio limit, sio kigezo cha kwamba watoto wasiguswe, wasielekezwe, wasipigwe. Na mzazi nyumbani, hata wazazi wenyewe watoto wanawaogopa. Wazazi wenyewe nyinyi watoto mnawaogopa. Na watoto wenu. Mtoto ana miaka 2 hivi, mtoto huyu ameshindikana kweli. Mzazi kweli, mtoto ana mwaka 1.5 au 2 ameshindikana? Hapana. Kwa hiyo nimalize kwa kusema hivi, kuwepo kwa hizi mashirika, taasisi za watoto sio kigezo cha kusababisha eti watoto wasiguswe. Sasa hatutetei masuala ya ujinga ujinga eti mtoto asiguswe, asifanyeje. Akifika shuleni ruhusu mtoto apigwe, aelimishwe jamani. Kwa hiyo mwalimu kazi yake ni kwenda ubaoni kuandika na kumaliza na kukusanya na kusahihisha. Ndio maana performance inakuwa mbaya, kwa sababu wazazi hamtaki watoto waguswe. Nyumbani haumgusi, shuleni hagusi. Na mimi akifika hana msaada wote, hajui kufanya kazi yoyote ile. Sasa maana ya kutengeneza jamii itakuwaje? Mimi nazungumza hivi kwa sababu ninafikiria miaka 50 ya mbele patakuwaje? Miaka 50 patakuwaje? I say, basi tuishie hapo.